Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Watazamaji wapendwa wa TV, Salam TV, nyote nawakaribisha kwa kipindi hiki nikizungumzia da'wa. Kwanza kabisa naanza na kujitambulisha kwa majina. Naitwa Sheikh Sirajuddin Badr Kalibbala, ni mwenyeji wa hapa Uganda na kazi zangu zaidi ni walimu na da'wa vile vile. Tumejitahidi katika da'wa yani zaidi ya miongo kama mitatu hivi. Leo nimeona nizungumzie da'wa na niangalie umuhimu wa da'wa na sifa za mfanya da'wa, na kidogo nitazungumzia changamoto zinazokabili dawa katika kipindi hiki kifupi. Kwanza kabisa, dawa ni kazi ya kuwalingania wasiokuwa Waislamu ili wasilimu. Yaani watu si Waislamu, unaoelezea uzuri wa Uislamu, unawafundisha ili waelewe Uislamu ili wasilimu. Hiyo ni sehemu moja ya maana ya dawa. Lakini sehemu ya pili vile vile ni kuwafundisha Waislamu ili wafuate Uislamu kikamilifu. Ina maana unaweza ukamkuta Muislamu ana udhaifu katika swala zake, unaweza ukamkuta Muislamu hajali, labda ni mwanamke hajali mavazi ya Kiislamu, labda Muislamu ambaye hajali mienendo ya Kiislamu na kadhalika. Basi ukimlingania na kumwambia kwamba bwana Muislamu tabia zake sivyo, hebu fanya hivi usifanye hivi, hiyo yenyewe ni dawa. Kwa mujibu wa ufafanuzi huo, yani inajulikana moja kwa moja kwamba dawa ni mojawapo ya ibada muhimu kabisa, ni mojawapo ya ibada muhimu kabisa, ibada ambayo kwa ajili yake wametumwa mitume na manabii ili waje wafanye kazi hii ya dawa. Ibada ni mojawapo ya ibada nzito sana. Ibada ni nzito sana na inahitaji subira. Inahitaji subira. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama amekabili changamoto mbalimbali akiifanya kazi hii ya dawa, na wenzake waliyemtangulia, mitume waliyemtangulia, wamepata changamoto nyingi sana mpaka kukawepo majaribio ya kuwaua na baadhi yao kweli wakauawa. Kwa hivyo basi, wewe ndugu yangu ambaye amejitolea kufanya kazi ya dawa, inabidi haya yote uyajue kwamba yanaweza yakakufikia, wala usikate tamaa yakitokea, bali inabidi uwe na subira. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a, basi mkiwa na subira na mkawa na uchamola, basi hila zitafanyika, lakini madhara yake hata hayatowaumiza sana. Na ibada kama kawaida inahitaji sharti au masharti matatu. Ibada ili ikubaliwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inahitaji masharti matatu. Sharti ya kwanza ni Uislamu. Ni Uislamu. Hii ni sharti ya kwanza kabisa ambayo inatangulia sharti zote katika ibada zote. Ina maana usipokuwa Muislamu, hata ukifanya jambo la kheri, basi hilo jambo halitokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unakosa sharti ya Uislamu. Unakosa sharti ya Uislamu. Lakini na imani kwamba asilimia kubwa, wasipokuwa wote, mimi na imani kwamba wote wafanya dawa walinganiaji ni Waislamu. Tofauti labda na hao wanaodai kwamba wanalingania na sio Waislamu. Nazungumzia wale ambao wanalingania watu wakiwa ni Waislamu kama mashekhe, maimamu na wengineo. Hii sharti ya Uislamu sitoizungumzia sana. Twende kwenye sharti ya pili. Ni sharti ambayo ina utata mkubwa sana katika kazi hii ya dawa. Sharti ya ikhlas, ikhlasu niyya, lengo. Kwa nini unafanya dawa? Kwa nini unafanya dawa? Tunaomba Mwenyezi Mungu atusamehe. Wengi tumekosea katika dawa yetu kwa sababu tunatanguliza Tunatanguliza malengo ya kidunia tukakosa kutanguliza lengo la kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitanguliza kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mungu atakutilia baraka, atakuwekea uwepesi, atakuongoza, atakulipa hapa duniani na atakulipa akhira. Ukitanguliza malengo haya mengine, kama lengo gani? Labda kutafuta heshima. Unaweza ukawa unatafuta heshima, hebu nisimame mbele ya watu nizungumze, watajua mimi ni mtaalamu, mimi ni hodari, mimi ni mzungumzaji, mimi ni mwanachuoni, na malengo mengine kama labda kutafuta manufaa ya dunia, unalingania watu ili labda upate hela, labda nawe upate nafasi ya kupata gari ujiendeshe, nyumba nzuri, na malengo mengine. Haya malengo yote ni malengo, manufaa yake ni madogo sana, na manufaa yake yanaishia hapa duniani. Na ukifanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutekeleza, atakuterekeza, atakuacha, hatakusaidia, hatakutilia baraka, na malengo yako inawezekana ya dunia usiyapate na ya akhira usiyapate, na hiyo itakuwa ni hasara kubwa sana. Kwa hivyo ndugu zanguni, mashekhi, mwito wangu huu unaelekea kwa mashekhi kwamba jamani, tusikosee tukiwa tunafanya dawa, tulenge lengo kuu la kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwanusuru ndugu zetu, alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unsuru akhaka dhaliman au madhuluma, basi ndugu yako mnusuru akiwa amedhulumu au amedhulumiwa. Masahaba wasi wakasema sawa, kama amedhulumu, kama amedhulumiwa inaeleweka tumnusuru, lakini tunamnusuruje kama yeye ndiye amedhulumu? Basi Mwenyezi Mungu, afwan, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi muelekeze kwamba unachofanya ni kosa, basi huko ndio kumnusuru. Kwa hivyo suala la ikhlasi ni suala nyeti sana, ni suala muhimu sana katika ibada zote, sio kazi tu ya ibada, sio ibada tu ya afwan, sio ibada tu ya da'wa, bali iwe swala, iwe hija, iwe sadaka, kisomo cha Qur'ani na mambo ya kheri mengine. Basi ukiyafanya, tafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usijali radhi za watu, usijali kwamba nataka nionekane, nataka nijulikane, nataka niwe mashuhuri, nataka niwe hodari, watu waseme hodari. Hamna, yani hutakuwa hodari kuliko mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa nitapiga mfano mmoja kwa hawa ambao wanajali radhi za watu wakakosa kujali radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisa ni cha Luqman. Inajulikana kwamba Luqmani alikuwa ni mtu mwenye busara, alikuwa mtu mwenye hekima sana, na kuna sura nzima katika Qur'ani kwa jina la Luqmani. Siku moja anamwambia mwanaye kwamba hebu mwanangu, nataka leo upate funzo la kujua watu, ujue mienendo ya watu, tabia za watu, maumbile ya watu, akili za watu, tutoke pamoja. Basi wakatoka, walikuwa wanapunda. Sasa akasema, hebu nipande mimi, wewe tembea. Luqmani akapanda, mtoto akatembea. Wakakuta kundi la kwanza la watu. Watu wakaanza kulalamika, wakawa wana maneno wanasema pale, hebu angalia baba huyu ni baba gani, hana huruma, anatembea juu ya punda, amepanda punda yeye, mtoto mdogo huyu anatembea kwa miguu, hana huruma na kadhalika. Wakasema mengi. Bahati nzuri wawili wanayasikia, baba anasikia na mtoto anasikia. Basi baba akamwambia mtoto wake kwamba hebu umeyasikia wamesemaje? Akasema ndio nimesikia. Akasema sawa, mimi acha nishuke, wewe panda. Baba akashuka, mtoto akapanda juu ya punda. Wakakuta kundi la pili. Basi wakasema tena, hebu muangalie mtoto hana adabu huyu, hana heshima, unatembeaje juu ya punda, baba yako anatembea kwa miguu. Wakazungumza mengi. Luqmani akamwambia, hebu umesikia? Akasema nimesikia. Akasema tufanye hivi sasa, tupande wawili sasa. Wakapanda wawili, baba na mwanae wakapanda juu ya punda. Walipopanda wakakuta kundi jingine.
Basi na lile kundi likawa lina maneno sasa, wakasema waangalia hawa hawana huruma, punda hawampigii mahisabu, hawajui kwamba na yeye ni kiumbe ana afya. Wakazungumza mengi. Wakasema umesikia? Akasema nimesikia. Akasema basi tufanye hivi, wote tushuke tutembee na punda tumwache atembee peke yake. Wakafanya hivyo, punda akatembea na wakatembea peke yao. Wakakuta kundi jingine, kundi likasema angalieni hawa, sisi tunaomba Mwenyezi Mungu aturuzuku na neema ya vipando tuweze kuvitumia, labda safari zetu ziwe nyepesi, tupate wepesi katika kutembea kwetu, safari zetu, kubeba mizigo yetu. Hao Mwenyezi Mungu amewajalia punda, punda anatembea peke yake na wao wanatembea peke yao, hawajui faida ya punda. Basi baadaye akamuuliza Lukumani, akamuuliza mwanaye, hivi tungetaka kuwaridhisha hawa, nini ambacho hatujakifanya? Ina maana yote wameyafanya, lakini watu hawajaridhika, hawajaridhika kabisa. Kwa hivyo mimi namuonea huruma mtu ambaye anafanya ibada akakosa kufanya ibada kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaamua afanye ibada kwa ajili ya kutafuta viumbe dhaifu ambao hawawezi chochote. Ni kosa kubwa sana. Naomba basi ili tulirekebishe. Sharti ya tatu, atabia. Atabia ni ufuasi. Yani tukiwa tunafanya ibada yoyote ile, lazima tufuate nyayo za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waambie ewe Mtume, waambie hawa waumini kwamba mkitaka basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in kuntum tuhibbuna Allah, mkiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, lazima mnifuate mimi, yuhibbukum Allah, basi mkinifuata mimi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapenda. Kwa hivyo kazi yote ambayo tunaifanya lazima tuifanye alivyoifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kosa kubwa kabisa watu wanafanya kazi kinyume, wanafanya ibada kinyume na alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema katika hadithi, khudhu anni manasikakum, ibada zenu, utekelezaji wa ibada zenu muuchukue kutoka kwangu mimi. Yani ukitaka kuswali, swali alivyoswali. Ukitaka kutoa sadaka, toa sadaka alivyotoa sadaka. Ukitaka kulingania watu, toa watu walingania alivyolingania Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunashangaa kabisa, tunakuta watu wanafanya mambo, wanadai tunafanya ibada, sisi tunalingania watu, na wanaenda kinyume na alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano wa sala, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, swalini mnavyoniona na swali. Na ibada nyingine zote tuzifanye kulingana na alivyofanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zanguni, swala la tabi'i nitalitolea ufafanuzi kidogo. Ni kwamba ili uweze kujua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivi wala hakufanya hivi, inabidi uwe na angalau Waswahili wanaita dondoo, Kiingereza tunaita idea, uwe na ujuzi. Uwe na ujuzi Mtume alifanyaje, inabidi utafute elimu ili Mtume alifanyaje, ili Mtume alifanyaje. Usibahatishe. Mashekhe wanasimama kwenye mimbar, wanakashifiana, wanatukanana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapata habari kwamba kuna fulani ana tabia fulani, tabia mbaya. Mtume anakuja anasema, ma balu qaumi yafaluna kadha wa kadha, watu hivi wamekuwaje wanafanya hivi na hivi. Hakutaja jina la mtu. Leo watu wanasimama mbele ya Waislamu wanataja majina ya wenzao, fulani anafanya hivi, fulani anafanya hivi. Jamani, hiyo sio mienendo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio sababu katika kipindi cha miaka 23 tu basi mission ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa imekamilika. Subhanallah, miaka 23. Leo tuna zaidi ya karne 14 tumeshindwa kueneza Uislamu dunia nzima. Tumeshindwa kueneza dawa katika dunia nzima. Tuna uwezo mkubwa sana wa hela, tumesoma sana, kuna wepesi wa teknolojia, Usafiri kutoka hapa kwenda kokote duniani, unatumia usafiri wa ndege, unatumia usafiri wa treni, unatumia usafiri wa basi, magari, mapikipiki na nini. Huu wepesi wote haujatusaidia. Kwa nini? Tumeenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu akatoa baraka, Allah subhanahu wa ta'ala akatoa baraka. Mimi na imani kwamba Waislamu tukikaa tukafikiria wapi tumetoka, wapi tupo na wapi tunakoelekea, tukajadiliana makosa yapi ambayo inabidi tuyaweke sawa, mikakati gani ambayo inabidi tuiweke na tuifuate. Wallahi na imani kubwa sana anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in tansurullaha yansurukum, mkinusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye hatawaterekeza, lazima awanusuru. Wa kana haqqan ala Allahi nasrul mu'minin, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelifanya jambo la lazima juu yake kuwanusuru Waislamu. Kwa hivyo ndugu zanguni katika imani, suala la ibada ni suala muhimu sana. Hebu tuangalie aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, ana wa man ittaba'ani. Subhanallah, angalieni tafsiri ya aya hiyo. Qul hadhihi sabili, Mwenyezi Mungu anatoa amri, anamwambia Bwana Mtume, nenda uambie, nenda uambie, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu, hili ndiyo jukumu langu, hii ndiyo kazi yangu, huu ndio wajibu wangu, this is my responsibility. Kazi gani? Ad'u ila Allah, kuwalingania watu, kufanya kazi ya dawa. Kazi yangu tu? La, ana ni kazi yangu mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waman ittaba'ani, na wote walionifuata. Kwa hivyo kazi ya dawa ni kazi ya Waislamu wote. Kila mtu anaifanya kadiri ya uwezo wake, kadiri ya uwezo wake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, balighu anni walau aya, basi nifikishieni angalau ni aya moja, nifikishieni. Basi kama umejifunza aya moja, basi chukua hiyo, ifikishe hiyo. Ina maana wewe kama unajua aya mbili, fikisha mbili. Kama unajua aya 10, fikisha 10. Kama unajua hadithi moja hiyo, fikisha hadithi moja hiyo. Kwa hivyo hii kazi lazima tushirikiane. Ushirikiano inabidi uwe mkubwa sana. Labda katika kumaliza kwangu, ningetaka niwaelekeze kwamba kazi hii tumepata changamoto nyingi katika kazi hii ya dawa, kwa sababu baadhi ya watu wamefikiria kwamba wanaweza akajitegemea akafanya kazi mtu peke yake. Hamna. Hii ni kazi ya umma. Hadhihi ummatukum ummatun wahida, kazi ya umma mzima, ummatu mzima, Waislamu wote. Usiseme ni kazi ya fulani pasina fulani, hamna. Kazi yangu, kazi yako, kazi ya kila Muislamu wa kiume na kike, wa kiume na kike. Ina maana inabidi tufanye teamwork, tufanye kama kundi. Ina maana mimi nikifa basi wenzangu wataendelea, lakini ukifanya kazi yako peke yako, pale utakapoishia kifo kikakupata, ina maana kazi yako itaishia hapo hapo. Lakini kama tunafanya kama kundi, tunaenda pamoja, tumeweka mikakati, tumeweka vipaumbele, priorities, labda tuna mambo 10 ya kushughulikia, tumeweza kushughulikia kama 7. Hata nikifa mimi, wenzangu wanajua tumefikia hapa kwenye lengo la 7, kwenye kipaumbele cha 7, wataanzia hapo, wataendelea biidhnillahi taala. Migawanyiko, migongano, ikhtilafu, hizo sio tabia za wanadawa. Mimi huyo simtaki, mimi niko mtu wa kundi fulani, siko mtu wa kundi fulani, au nawapiga vita na kadhalika. Hamna. Maswahaba walipata ikhtilafu, ilitokea kwamba hawakuelewana katika mambo kadhaa, lakini hawakugongana wala haijatokea kwamba kuna uadui kati yao. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kazi hii tuifanye alivyoifanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na tuhame. Leo unakuta maswahaba ridwanullah alaihim ajma'in walihama wakatoka Arabuni wakaja Afrika, wengine wakaenda Ulaya. Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia alienda Shanghai akakuta kuna makaburi ya maswahaba, lakini leo nataka kufanya kazi pale pale kijijini walikozaliwa, unafanya mambo yote yafanyie hapo. Kwa nini usiende mbali ukawatafuta watu ambao hawajasilimu au wenzako Waislamu wanahitaji kujua dini yao, ukawaelimisha, ukawafundisha? Mimi na imani kwamba tukifuata Hizi sharti tatu au masharti matatu haya, tukawa Waislamu wazuri, Waislamu wema, tukawa tuna ikhlas ambayo ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kazi hii nzuri ya kufanya dawa, na tukafata mienendo na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manufaa yatakuja, tutafanikiwa hapa duniani na akhira. Kwa haya machache ndugu zanguni, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kila la kheri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallimu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.